إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى، فقد فاز المتقون. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani fillah wa akhawati fillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala bi an ja'alana muslimin. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ametufanya sisi ni Waislamu. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala bi an ja'alana min ahli tauhid. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ametufanya sisi kuwa ni ahli tauhid, watu wa tauhid, watu ambao tunamjua yeye subhanahu wa ta'ala na tunamwabudu yeye peke yake subhanahu wa ta'ala. Wallahi ikhwani fillah, hadhihi ni'matun ma ba'daha ni'ma. Hii ni neema, hakuna neema baada yake. Hakuna neema kubwa zaidi ya neema ya Uislamu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametupa sisi. Neema hii wallahi walikosa watu ambao ukiangaliwa status zao katika maisha ya dunia, status yao ni kubwa kuliko mimi na wewe. Lakini hii neema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajawachagulia kuwapa. Ametuchagua mimi na wewe kutupa neema ya Uislamu bila ya sisi kuomba wala bila ya sisi kufanya juhudi ya kuipata hiyo neema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufanya sisi kuwa Waislamu. Ikhwani fillah, neema ya kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala kama yeye ndo al-ilah peke yake, hakuna ambaye anayefaa kuabudiwa, hakuna anayefaa kukusudiwa, hakuna anayefaa kulengwa kwa ibada. Ikhwani fillah, ni neema nzito. Neema hii watu watukufu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewazungumza katika Qur'ani waliitafuta kwa juhudi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamzungumzia mtume wake Ibrahim alayhi salam, Khalilur Rahman. Angalia vile Ibrahim alivyoitafuta tauhid. Angalia Ibrahim vile alivyomtafuta Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, falamma janna alayhi al-laylu ra'a kawkaban qala hadha rabbi. Ibrahim alayhi salam alipo katika hali yake ya kumtafuta Allah, alipofikiwa na usiku alitizama nyota akasema, hadha rabbi, huyu ndio Mola wangu. Falamma afala qala la uhibbu al-afilin. Ile nyoka ilipopotea akasema, Mola wangu hapotei. La uhibbu al-afilin, sipendi wanaopotea. Napenda yule Mola ambaye yuko na mimi saa zote wakati wote. Falamma ra'a al-qamara bazighan qala hadha rabbi. Alipotizama mwezi akasema, huyu ndio Mola wangu. Falamma afala, mwezi ilipopotea, mwezi na siku maalum, mwezi na siku zake maalum, kisha inapotea siku karibu mwezi, nusu ya mwezi haionekani tena. Falamma afala, ile mwezi ilipopotea, qala la in lam yahdini rabbi, asiponiongoza Mola wangu, la akunanna min alqawmi ad-dallin.
Ibrahim anasema asiponiongoza Mola wangu, anajua ya kwamba Mola wake anamtizama anavyomtafuta, na anajua Mola wake anajua anachokifanya. Anasema asiponiongoza Allah, asiponiongoza Mola wangu, basi mimi nitakuwa katika watu waliopotea. Falamma raa ash-shamsa bazighatan, Ibrahim alipoona jua limetoka, qala hadha rabbi hadha akbar. Ibrahim akasema huyu ndio Mola wangu na huyu ndio mkubwa. Ibrahim safari yake ya kumtafuta Allah subhanahu wa ta'ala, Abul Muwahhidin, Mwenyezi Mungu amemtaja kuwa huwa millata abikum Ibrahim huwa sammakum almuslimin, yeye ndio baba ya watu wa tauhid, Ibrahim alayhi salam. Angalia njia aliyopita kumtafuta Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi na wewe tumezaliwa tu Waislamu, hatujui tulivyoipata Uislamu wa khalas, tunadhani kwamba ni jambo la kawaida tu. Wallahi, kuwa Muislamu si jambo la kawaida, kwa sababu yeyote ambaye atafariki katika ulimwengu huu akaondoka katika ulimwengu na yeye ni kafir, mtu huyu anakwenda kuishi katika moto ya Jahannam maisha na milele. Mtu atakayekufa bila ya tauhid, bila ya la ilaha illa Allah, bila ya kumjua Allah, akufe kafiri, mtu huyo khalidan mukhallad fi an-nar. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. Yeyote atakayekutana na Allah ili hali anamshirikisha Allah ni kafir, mtu huyo ataishi ndani ya moto wa Jahannam maisha na milele. Hapa ndio unajua kwamba tauhid na Uislamu ni neema, na hapa ndio unajua ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kukuchagua wewe ni Muislamu ni neema kubwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amekuchagua nayo. Neema hii amenyimwa mtu wa karibu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tena sana, mtu ambaye ameinusuru Uislamu, amemnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam na ameinusuru Uislamu. Lakini neema hii ndugu yangu hajapewa. Abu Talib yuko katika kitanda cha sakaratul maut. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwendea, anamwambia ya am qul la ilaha illa Allah, ya ammi yangu sema la ilaha illa Allah, kalima. Ukitaka usiseme Muhammad Rasulullah, sema la ilaha illa Allah, kalima ahaju laka bihi inda Allah. Sema hii kalima pekee yake kisha nikutetee nayo mbele ya Allah. Lakini Abu Talib pamoja na kuwa alimnusuru Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa hali yake na mali yake, na akaamua kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na alichokuja nacho, lakini hakupewa. Allah subhanahu wa ta'ala hajampatia kuwa Muislamu. Akakufa, akatolewa roho akisema ala millati abi, ala millati Abdul Muttalib. Akakufa akiwa anasema nafa juu ya millati Abdul Muttalib. Mtume sallallahu alaihi wasallam alihuzunika sana katika mwaka huo, kama sijakosea ni mwaka wa 5 wa bi'tha, ndio ukaitwa Amul Huzn. Katika huo huo mwaka alifariki Khadija radhiallahu anha, na katika huo huo mwaka anafariki Abu Talib. Na zaidi zaidi lilomtia huzuni Mtume sallallahu alaihi wasallam, anafariki Abu Talib na yakuwa si Muislamu. Mtume alihuzunika, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia innaka la tahdi man ahbabta. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu anamwambia Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Anamwambia innaka la tahdi man ahbabt, wewe Muhammad humuongozi unayemtaka. Hidayah ya tawfiq haiko mikononi mwako, hidayah ya bayani iko mikononi mwako. Hidayah ya kubainishia watu haki na kuwaonyesha njia ya haki iko mikononi mwako, lakini hidayah ya tawfiq ya kuipatia roho ruhusa na kuidhinisha roho kuwa Muislamu na kumjua Allah subhanahu wa ta'ala haiko mikononi mwako. Hiyo ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndo anayo. Walakin Allah yahdi man yasha. Neema hii ikhwani fillah, Nabiyullah Ibrahim alifanya bidii baada ya kumpata Allah subhanahu wa ta'ala mpaka kizazi chake pia kisifariki isipokuwa ni Waislamu. Mwenyezi Mungu anasema wasa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub. Ibrahim na Yaqub wasia wao kubwa kwa kizazi chao ilikuwa ni nini? Ya baniya inna Allah astafa lakum ad-din, enyi wanangu, Allah amewachagulia dini ya Uislamu. Fala tamutunna illa wa antum muslimun, msife ilhali isipokuwa ilhali nyinyi ni Waislamu. Mwenyezi Mungu katika nafsi sura, Suratul Baqara, anasema wadhkuru idh hadara Yaqub al-maut idh qala libanihi ma ta'buduna min ba'di. Yaqub anawauliza watoto wake, mtaabudu nini baada yangu? Wasiwasi wao kubwa ni watoto wao kutoka katika njia ya Uislamu, kizazi chao kutoka katika njia ya Uislamu. Sasa ikhwani fillah, haya mambo tunayosoma katika Qur'an na tunayaona na tunajua ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuchagua sisi, amenichagua mimi na amekuchagua wewe kuwa Muislamu. Vipi unaishukuru hii neema? Kwa sababu wewe na asiyekuwa Muislamu ni tofauti. Wewe ukifa leo, hata ukiingizwa motoni kwa sababu ya dhambi zako, iko siku utaondolewa na utaingizwa janna maisha na milele. Lakini yule ambaye atakayekufa na kufr na shirk, mtu huyu ataishi ndani ya moto wa jahannam maisha na milele. Neema kubwa kama hii tunaishukuru vipi? Kwa sababu Allah anasema la in shakartum la azidannakum, mkinishukuru mimi nitawazidishieni. Sasa swali nawaachia akina mama. Mama ndiye madrasa, mama ndiye umma inayokuja baadaye. Kizazi kinachokuja baadaye wote wanatoka kwa mama. Madrasa ya kwanza ni mama. Sasa hii neema, nataka niache hii swali tu, naishukuru vipi? Wewe binafsi unaishukuru vipi neema hii? Ja'alna Allahu wa iyyakum mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.